Naitwa Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa hospitali maalum ya magonjwa ya ambukizi Kibongóto. Leo tumefanya kikao maalum. Hiki ni kikao cha kusambaza au matokeo ya utafiti ambao hospitali maalum ya magonjwa ya ambukizi Kibongóto tukishirikiana na wenzetu wa Mkuta tuliweza kufanya. Mkuta hawa ni wale watu ambao washaugua kifua kikuu na kupona, lakini wamekuwa pia msaada mkubwa sana hususan katika huduma ngazi za jamii za uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu. Na tunashukuru sana Wizara ya Afya jinsi ambavyo imeweza kuchukulia utafiti ambao tumeweza kufanya. Ni utafiti wa mwaka mmoja ambao umeweza kushirikisha wagonjwa, watu ambao walishaugua kifua kikuu na kupona. Lakini baada ya kupona ni kundi ambalo tulikuwa tumeliacha, tulikuwa tulifuatilia. Kwa hiyo sisi tukaamua kwanza baada ya kuwa wamepona kifua kikuu nini tunatakiwa tufanye. Na katika utafiti wetu huu tuliweza kuwapata watu zaidi ya 625 lakini ambao walikuwa katika jamii. Na hawa 625 tuliweza kuwa screen, kwa maana kuwachunguza kama tena hawana kifua kikuu. Katika hawa tuliweza kugundua asilimia 24 kati yao tayari tena walikuwa wameshaugua kifua kikuu. Sasa ina maana kupitia utafiti huu ina maana tuweza kugundua watu asilimia hiyo, idadi hiyo ya watu ambao walikuwa tayari wameshaugua wana kifua kikuu lakini walikuwa kwenye jamii, kwa hiyo walikuwa wanaendelea kusambaza kifua kikuu. Na kati yao tuligundua 8 walikuwa ni wale walikuwa na kifua kikuu sugu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba baada ya kuwa umetibiwa kifua kikuu na kupona, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kufanyiwa ufuatiliaji wa matibabu yake. Na jambo hili sasa tumeweza kushauri wizara ione namna gani tunaweza tukaja na utaratibu mzuri kwamba baada ya kuwa wameugua kifua kikuu basi tuendelee kuwafuatilia kwa kipindi fulani.